Dhambi iliingilia au maisha yalipoanzia ya magumu, magonjwa, umaskini. Nataka nielekeze kale kakodi tu ambako ndio kalikuwa kamesababisha shida zote mnazoziona duniani, na sehemu tu ambazo zina maneno mawili tu, maneno mawili tu ndio yamesababisha watu tuishi maisha vifo vya kabla ya wakati, ajali, magonjwa, umaskini, madeni na vingine vyote ambavyo unaona ni athari vinafanya mwanadamu aondoke kabla ya wakati. Kwa hiyo ni mambo mawili tu, ni mambo mawili tu ambayo yamesababisha hali hiyo, mambo tu mawili. Jambo la kwanza lilinukuliwa pale kwamba usiale, ndio jambo la kwanza, usiale. Hilo ndo jambo la kwanza, zuio kwamba usiale. Hiyo usiale ndio imesababisha yote haya. Lakini jambo la pili inasema imelaaniwa, imelaaniwa. Kwa hiyo haya mambo mawili yamesababisha leo watu wanaachana, watu wanakufa kabla ya wakati, watu wanaishi maisha duni, yani angalizo la mambo tu mawili, usiale na imelaaniwa. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 17. Ni historia maarufu, lakini tukinukuu tu pale mstari wa 17, Biblia inasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale. Weka alama hapo, ambayo nilikuagiza nikisema usiale. Alafu ndo akasema ardhi imelaaniwa. Sasa wewe sema tu imelaaniwa, kwa sababu inajulikana. Bwana asifiwe. Asa hapo ndo pana mtu anapambana, maisha yalianza kuharibikia hapo. Maisha yalianza kuharibikia hapo. Magonjwa, uchawi, nguvu za giza, kesi zote zilianzia hapo. Asa pana story ndefu na nini, lakini vingine hivyo achana navyo, tuangalie tu kama kinywa cha Mungu kinasema usile au usitende dhambi, alafu ukatenda dhambi, maana yake safari yako ya mwendelezo inakuwa ni fupi. Kwa nini Mungu azuie usiibe alafu ukaiba? Nini kinatokea? Usizini alafu ukazini, nini kinatokea? Usiue alafu ukaua, nini kinatokea? Kwa hiyo hizi warning mbili, usiale, imelaaniwa. Haya mambo tu mawili ndio yamesababisha hata leo ukisikia kuna vita nchi na nchi, kuna familia tumbo moja wanauana, ni mambo yote sosi yametoka hapo, na dhambi zilisakama hii familia sana. Lakini pointi nyingine anasema alipoisikia sauti ya mke wake, alipoisikia sauti ya mke wake. Sasa ndio mambo yote haya yamekuja. Tuna sifa nyingi kwenye uumbaji, tuna sifa nyingi kwa mwanamke, tuna sifa nyingi na sherehe za wanawake, ni mambo yote ni mazuri, lakini kuisikia sauti yake, sio kila sauti ya mwanamke inapashwa kusikilizwa. Sio kila sauti inapashwa kusikilizwa. Unaweza ukawa na mfanyakazi kwenye duka lako, umemchukua unakojua, akaja kwenye duka lako. Na hiyo mama muishike sana, kwa sababu ni wahusika hapa napazungumzia, ni kibibilia na imeandikwa. Kwa hiyo haitakuwa interest, haitakuwa ni kama mwalimu tu nataka tuongelee hivi vitu. Kuna mashauri, alafu kuna kusikia sauti. Bwana asifiwe sana. Okay. Ukawa na mfanyakazi dukani, anafanya kazi.
Sema huyu hafai, ukamtoa. Umeisikiliza sauti. Biashara ilikuwa inafanyika vizuri, ila tu kwa sababu naona heshimu ndoa, unaheshimu mke, huyu hafai. Umemwajiri wewe, hakumwajiri yeye, hafai, unamtoa. Tutafute mwingine, unatafuta mwingine, anakuja anasimama, anaanza vizuri, baada ya mwezi mitano sita, huyu hafai, unamtoa. Umeisikiliza sauti, mnaendelea. Ni biashara yako, inataka iboreshe maisha ya familia, itie mabadiliko kwenye. Unaweka watatu, mnaenda mnaenda mnaenda, pengine alitegemea hapo angekaa ndugu yake, toka nitoke. Unanisikia Margaret? Huyu watatu hafai. Sasa hiyo biashara unaipata kwa sura ipi mbele? Kuisikia sauti ya mke wako. Anasema Mungu anamwambia Adamu, kwa kuwa wewe umeisikia sauti ya mke wako, mimi nilikwambia haya usiale, wewe umekula. Sasa ardhi hii unayoishi na iliyoshiriki kukuumba wewe, ngozi yako na mwili wako, hii ardhi leo inalaaniwa rasmi kwa ajili yako wewe, kwa sababu ya sauti iliyotoka kwa mwanamke. Sijui mnanielewa? Sauti iliyotoka kwa nani? Kwa mwanamke. Adamu alikuwa na mission kubwa sana na Mungu. Alikuwa na mission na Mungu mwenyewe alifika akaona huyu, kwa sababu mission yangu na yeye ni pana na ni endelevu kabisa, alafu vile vile imekamata ulimwengu mzima, lazima huyu mtu sasa nimtafutie faraja, apate mtu atakaye share kwa ajili ya jambo fulani. Lakini huyu ilikuwa mpango wa Mungu ni mzuri, na faraja, huruma ya Mungu kwa Adam ni nzuri, na Mungu alichokuwa anaangalia ni mwendelezo wa mfumo. Lakini mwanamke, sauti ilipokuja kwa Adamu ikacorrupt mission yote. Sasa the same kwenye biashara, the same kwenye shamba, the same kwenye ajira yako, the same kwenye huduma yako, the same mahali popote inaweza kufanana. Usiale, imelaaniwa. Kwenye mfumo huu tunapaswa tuwe makini kwenye jambo ambalo Mungu anakushirikisha. Unaweza ukawa umesikia mzigo wa kuja ibadani, lakini ikaja sauti nyingine, na siku hiyo pengine ndo siku ya ukombozi wa familia, ndo siku ya ukombozi wa maisha yako. Ikaja sauti, hapa amesemwa mwanamke, lakini sauti inaweza kutoka kwa mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiale, akala. Kila zuio la kimungu ni la kuzingatia, ndio pointi yangu kubwa. Mungu akisema usithubutu kufanya hiki, ukafanya, inaweza kuletea shida. Mungu akikuzuia usiende safari fulani, ukaenda, unaweza usifike. Mungu akikwambia biashara hii usifanye, ukafanya, huwezi kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sasa pigo linakuwa kubwa zaidi ya usikivu ule, kwa sababu nafikiri katika watu ambao wangesamehewa sana chini ya jua ni Adam kwenye mission ya Mungu, kwa sababu Ni mahali ambapo amewekeza sana. Yaani mahali ambapo Mungu aliwekeza kwa akili yake yote. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 kitu anasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ndio tunda la Adamu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, ndio tunda la Adamu kuwepo. Kwa hiyo mission ya Adamu kuwepo, sijui kama mmewahi kuwaza kwamba ilikuwa ni mission kubwa sana kuproduce ulimwengu, kuumba ulimwengu, kuunda ulimwengu uwe na vitu vya kuonekana, kwa sababu Adamu alipewa mpaka hadhi kuchukua nafasi ya Mungu. Yaani vitu Mungu alikuwa na majina yake, lakini alisema siwezi kuvipa majina. Ameviumba yeye, lakini majina hakutoa. Alitaka Adamu ndo atoe. Mtu ambaye una mission naye kubwa level hiyo, unawezaje kumwacha kutomsamehe? Unawezaje kutomsamehe mtu ambaye unawaza tumetoka naye mbali, tumeanza naye biashara, tumekwenda naye, nilikuwa sina kitu, leo tuna kitu. Bwana asifiwe. Unawezaje kuwa gumegume usisamehe? Lakini Mungu hakumsamehe kabisa Adamu. Na unaona kuna sheria kaziweka kwamba sasa utakula kwa shida, manake sasa utapokea na magonjwa, utateseka. Alafu chakula ambacho ungekipata kwa kawaida hautakipata tena. Ile ni muflis, hautakipata tena. Sasa hivi sitakuinua tena. Kwa nini? Sauti uliyoisikia imeconfuse huduma, imeharibu kazi, imeharibu biashara. Sauti. Ndio maana kuna wakati huwa najaribu kusema kwamba kwenye misheni za Mungu, ikiwa Mungu alisema na wewe kufanya jambo, hebu jaribu kuwa na nidhamu kwenye hilo na uwe msikivu sana, kwa sababu adui tekniki anazofanya kuharibu mfumo mzima wa kitu kikubwa sana ni kuleta sauti, na sauti anaipitisha kwa mtu unayemwamini 100%. Kwa sababu Adamu asingemwamini mtu mwingine zaidi ya Hawa. Amen. Na sidhani kama angetokea unajua nikawa najaribu kuangalia, anasema yule nyoka alikuwa mwerevu sana kuliko wanyama wote, lakini pia laana aliyoipata alimwambia wewe pia utakuwa yani sasa ndio utakuwa mnyama asiyefaa, utakuwa kama hayawani, yani mtu usiye na chochote, na wanyama wote wakaonekana watakuwa bora kuliko wewe. Hiyo ni adhabu ya nani? Ya nyoka. Akampa adhabu kubwa sana. Leo nyoka anakuja kwenye ndoto, anakuja kwenye laini ya mizimu, na ukimwotaota nyoka huwezi maliza. Mara kwa mara ukiotaota mijoka, ukiotaota vitu visivyo na nini, ukiotaota wanyama na nini, hizo ni family spirit, lazima upate attack. Unaweza ukapata cancer, pressure, unaweza ukapata chochote. Wanatumika sana kwenye uharibifu. Tangu hapo adui akaendelea kuwaboreshea mfumo wa uharibifu. Sasa najaribu kutaka kusema hivi, unajua nilikuwa naongelea duka, lakini bado anaweza akakwambia tusikae hapo, tuhamie pale, hii nyumba sio nzuri, ukamtii mkahama, au mtaa, mkaendaenda, akasema watu hapa mimi sielewani nao, wananichukia bila sababu, hapa mimi sina amani, tuhame twende sehemu fulani. Mkatii, mkaenda, mkakaakaa. Akasema tena, hapa naona huku kuna wachawi wengi sana, kuna wachawi wengi sana hapa, tuhame. Mkahama tena. Utagundua ile capacity, uwezo wako kama mwanaume unaanza kuwiki kuelekea kwenye udhaifu. Mfumo wako wa utafutaji, pambanaji, unaweza pia ukauawa, ukaharibiwa na sauti, kwa sababu Kitu shetani ameimarisha kikubwa kwenye mfumo wa kubomoa familia, kubomoa uchumi wa mtu, kubomoa ni sauti, maneno yani. Sauti. Anakuletea sauti nyingi, anaweza kukwambia pale sio pazuri, huduma ile sio nzuri, yule mtumishi sio mzuri. Sauti. Lakini kama atakuta ulikuwa umeamini na ulikuwa unapokea vitu, unaona mabadiliko, afya inakuja pale, unafunguliwa, tumaini linatokea. Zikianza kuja sauti, ibada ya leo sio leo, baba hata kuwepo. Sauti. Shetani akitaka kuwini aharibu maisha yako, anainua sauti, atakukumbusha fulani ilikuwa hivi, sauti inakuja, fulani ilikuwa. Watu wengi maisha yao yameharibika kwa ajili ya sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu leo mnaishi maisha sio ya kwenu kwa sababu ya sauti zilizokuja. Mnashindwa kabisa kukabiliana na mfumo wa uhalisia. Yaani ile thamani yako wewe hujawahi kuijua, ila kuna sauti ambayo umewahi kuijua imekuhamisha kwenye mfumo. Kuna mtu ulikuwa unapokea sana habari ya madhabahu, ulikuwa unapokea sana, ukisikia unapokea sana, na ulikuwa unaona mambo yanaenda, ulikuwa na uharibifu kama unaoona sasa, lakini kuna sauti ikaja ikakuingizia vitu na wewe umeshindwa kuwa na uvumilivu. Ukawa muda mwingi ukitaka kuingia kwenye uwepo wa Mungu unasikia zile sauti zinakurudia, hapa hapana Mungu. Kwa hiyo kadri ile sauti inavyozidi kuoperate ndio kadri wewe unavyozidi kuharibikiwa. Usifikiri unakuwa salama. Sauti anasema usiale. Mi sijui kama leo Mungu angetokea kwako akasema kuanzia leo usile wali, alafu ukatii wali kitu gani? Sili mpaka kufa. Alafu ukampata mdada mmoja mzuri kama Malkia, akakwambia nini? Wali. Hey, wali kula. Wali kula. Dunia nzima inakula wali, hawana madhara. Kula wali. Unakula wali ndio kansa inaanza, shingo ya kizazi. Sijui unanielewa. Tezi dume linaanzia hapo. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Zuio. Ikiwa kuna neno unakutana nalo linazuia kitu fulani, linazuia uharibifu, linazuia dhambi, maana yake kwamba lile zuio ndio uhai wako. Zuio ni kama partition, lakini ndio ina mlango wa kupeleka mbali. Adamu kama angeisikia sauti ya Mungu iliyomwambia, we imagine ukimchukua leo Adamu akawa mtu, sauti ya Mungu na sauti ya mke, ukiangalia sauti gani iliyofanya kazi? Ni sauti ya mke. Ya Mungu ilikosa nguvu. Watu wengi tunahubiri hapa, tunawapa maarifa, lakini sauti ya madhabahuni hawasafiri nayo. Sauti wanayoanza kukutana nayo kwenye bajaji na daradara ndio inayoishi kwenye maisha yao. Umeimbiwa wimbo mzuri hapa, ni faraja, umeshangilia, pengine umetunza na kutunza, lakini ukishuka tu hapo bondeni hakuna wala ukumbuki message ya ule wimbo, ukumbuki hata neno moja ulisema nini, wimbo umeimbwa dakika 10. Kwa sababu gani? Sauti zingine zinazokuja kwako, asilimia kubwa ni sauti ambazo zinapotosha mfumo wa maisha yako. Hivi mimi kama ningesikia sauti kwamba wokovu ni mbaya, nibaki kwenye dini yangu kubwa, sidhani kama ningekuwepo. Sauti. Alafu ngoja niwaambie, nilikuwa mnakumbuka tuna somo linaendelea Jumapili la baraka za kuonekana.
Hivi unajua wakati huna kitu, ukiwa huna kitu unaweza ukawa na marafiki wa kiwango hicho ambacho ulichonacho kwamba cha umaskini, na ukawa na marafiki maskini. Lakini ukianza kuinuka, Mungu akianza kukuinua, amekutembelea, amekufanyia huduma, amevua mizimu, amevua maroho, unaanza kushika pesa. Unajua wale uliokuwa level nao watakuchukia, hawatakubali tena. Kuna roho itainuka wao kutoka kukupenda. Sasa itakuwa rahisi hata sisi kuwa tunapitia pitia chochote pale. Hawanaga hiyo akili. Wao wanaonaga wewe utajidai, wewe utajisikia, wewe utaanza kuwatishia mafanikio yako, na hayajatokea kuwatishia. Bwana asifiwe. Anasema usiale. Leo tunatii sana sauti za madaktari, kwa kuwa ya Mungu hatukuitii. Sasa tumerudi kutii sauti za madaktari. Daktari akisema cholesterol ni nyingi mwilini, sasa usile vyakula vya mafuta, unakuwa mwaminifu kwenye diet. Kwa nini? Kaongelea karibu na kifo, na wewe hutaki kufa. Sasa sauti ya daktari inapata mpenyo na nguvu kuliko sauti ya mtumishi wako au baba yako wa kiroho. Nimekumbuka mtu mmoja tulikuwa tunafanya naye huduma. Sasa siku yake ya kliniki ikawa inaangukia siku ya huduma, na ametoka mkoani. Nikamwambia basi njoo kesho ndo siku yetu ya huduma. Akasema kesho nawahi kwenye appointment yangu kwa daktari. Ndo hapo binadamu tulipo. Sauti usiale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ameongelea mwanamke, lakini anaweza kuwa mtu yeyote. Mimi kwenye huduma nasikiliza, naweza nikakusikiliza ushauri, naweza nikasikiliza, lakini nakuwa makini na sauti. Sauti anaweza akaamka mkeo amekwazwa labda na Raymond. Nasema Raymond simtaki. Labda fulani ana kiburi. Sauti. Margaret sasa hivi anajiona. Kwa sababu hawa ni watu wanaobadilika. Ni watu ambao upepo wake wa kuamka nao haujulikani. Sasa kama Mungu alikupa kusudi uhudumie maelfu ya watu, ukaisikiliza sauti, utakufa na wale watu Mungu atajua namna ya kudili nao, lakini wewe hautaenda mbali. Kwa lazima uwe makini na sauti. Sauti. Hao watu ulikutana nao wakati gani? Wakati unahubiri kwenye redio alikuja nani na nani? Ukihubiri kwenye TV akaja nani na nani? Ukihubiri pia barabarani akaja na nani na nani? Naongea na watumishi mtakaofungua huduma pia. Ulipokuwa unakutana nao ulikuwa unasema nini? Mungu anagusa mioyo yao wanakuja. Alafu ndio hapo hapo umeoa pia. Alafu mke anaweza akatembea. Sisemei wa kwangu, wa kwangu mimi hana sauti kwenye kazi hii ya Mungu. Yeye mwenyewe ni mwalimu, anafundisha, lakini hana sauti ya kuniambia fulani ampendi. Sijui unanielewa. Na kutengeneza wewe. Atasema leo epi hafai, lakini hajui ulikutana wapi na epi. Nini ninachotaka kusema? Sauti inayopaswa kutuongoza ni sauti ya Mungu peke yake. Hizi zingine, Adamu alikuwa ni muhimu sana. Mimi sijui duniani Adamu mnamfananisha na nani? Unajua at least ilibidi Mungu amlete Kristo ili aje akavekave alafu afanye urejesho kwa mfumo, lakini baada ya miaka mingi sana hakuna aliyekava nafasi ya Adamu. Wamepita manabii wote zaidi ya miaka kadhaa, manabii wamepita wengi sana, hakuna aliyekava nafasi ya Adamu. Wote walikuwa wanakuja manabii, mitume kwa ajili ya matengenezo, maelekezo, wameinuliwa mpaka wafalme wa nchi wenye uwezo mkubwa, na wengine wakaanguka wakalaaniwa kwenye mfumo ule ule.
Wameinuka wengi sana, wengi sana, hajapatikana wa kukava nafasi ya Adam, kitu ambayo imemgharimu Mungu kwenye muda mrefu. Dunia nzima ikaanza kubadilika kuwa dunia ya Ibilisi. Mission ya Mungu na Adam peke yake. Mungu akaona kabisa hii mechi anaelekea kushindwa. Umati mkubwa kwa mission yake kuharibika kati ya yeye na Adamu na kutomsamea Adamu. Mission yake inaifanya dunia, shetani anaondoka na kijiji. Ndo akarudi akaamua kuandaa mfumo mpya, na kabla hajauandaa akatuma manabii kama wakina Isaya, kaanza kuteremsha mifumo ya majina. Oh, ataitwa Emanueli mtoto akizaliwa, Mungu pamoja nasi. Yaani yule Mungu aliyekuwa na sisi wakati wa Adamu hayupo miaka yote ile. Na ardhi iliendelea kulaaniwa. Majangwa yale mnaojua historia ya kibibilia, kulianza kuwa nchi ambayo ilikuwa ina vyakula ikawa inakuwa kavu. Bustani ya Eden ilikauka tangu hapo. Ndio hilo jangwa ambalo mnaliona Iraki, Arabic countries. Hakuna mmea ulikuwa unaota pale zaidi ya tende, zabibu na mzeituni peke yake. Laana ya siku moja ya sauti ya mwanamke kumtengua Adamu ikashusha majangwa ya kutosha. Mpaka leo hakuna mpunga unaolimwa pale, hakuna muogo unaotoka pale, hakuna muhindi unaotoka pale, zaidi ya miti tu ya mzabibu, mtende pamoja na mzeituni. Dunia yao inaishi kwa vitu vitatu. Laana tu ya Saudi, hiyo nini, Arabic countries, Saudi Arabia, bustani ya Edeni iko pale, ndo mahali alipotokea binadamu wa kwanza duniani. Pameharibika na ukanda wake umekuja Sahara yote ile imevamiwa yote na jangwa kwa sababu ya mission ya mtu mmoja. Sijui mnanielewa. Leo ukitaka amani duniani lazima ianze na mtu mmoja. Ukitaka uharibifu dunia nzima lazima uanze na mtu mmoja. Sauti na kueleza, umefungua huduma yako hata ingekuwa na watu milioni. Mwanamke akiamka leo anasema simtaki huyu, simtaki huyu, usiwe na huyu, asiende yule, asirudi huyu, asipae huyu, asifanye hivi. Hiyo huduma Mungu anatoka, anakaa pembeni, anawaacha nini? Na akishawaacha unaona myumbo wa kazi. Sema amen. Sema tena amen. Na biashara iwe hivyo hivyo. Ukifungua biashara, weka mfumo wako na Mungu kwenye ile biashara. Usiweke mfumo wako na mke wala mume. Weka mfumo wako na Mungu kwenye hiyo biashara, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuiendeleza hiyo biashara. Wewe hujaona laana iliyodondoka. Adamu bado ana kigugumizi, analia, hana amani, bado yuko kwenye maumivu, na Hawa anamuona anapita mbele yake. Hajakaa sawa, watoto wake wawili, mmoja anauawa na mwenzie. Laana ya ardhi. Kumbuka kwenye hiyo Mwanzo sura ya 3 mstari huo wa 17, ardhi imelaaniwa. Lakini kumbuka unaenda sura ya 4 unakuta Kaini anamuua Habili na Mungu anamwambia ardhi imenililia, imefungua kinywa kunipa taarifa za huyu aliye. Ni laana ile tu ambayo imefungiwa kwenye package ya Adam pale. Anasema damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi ambayo kailaani juzi. Ndio maana leo kuna familia inaweza ikatoka kwenye kaukoo fulani hawana mafanikio. Na wewe ukitaka kujikwamua kutoka kwenye familia hiyo duni ambayo unaona toka kijijini, baba yako mdogo hana maisha, baba yako mzazi hana maisha, shangazi yako hawana maisha, wamekaa kimlumbano malumbano tu, mashamba yenyewe wanagombania, wako pale hawanaga maisha. Na wewe ukitaka kutoka kwenye ardhi ile ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kipengele cha pili anasema ardhi hii imelaaniwa. Kipengele cha kwanza, ikumbuke sauti. Ukiheshimu sauti ya Mungu utatoboa. Leo kwa nini unajua ardhi imelaaniwa?
Ardhi inalaaniwa kwa sababu siku zote ardhi inazungumza, na ardhi ndio mshirika wa kwanza kwenye nafsi yako na mwili wako. Ukiona mtu anakaa miaka mingi, ujue kulikuwa kuna mahusiano mazuri kati ya ardhi na yeye. Familia fulani, yule mzee amekula udongo mwingi, yule bibi ni udongo mzuri, ndio maana na miaka 100 na hao wanaokufa miaka 20, 26, mnakwenda umri haujafika umri fulani, amerogwa, amekufa, amezikwa, kumbe mgomba, yeye anaenda kutumika huku, anafanya hivi na vile. Ardhi. Ndio maana leo tukikwambia unataka kufungua biashara, ile ardhi tunaiweka wakfu, kwa sababu ardhi ikilaaniwa, hata kufuga hutafugia pale. Mtakuwa mnavalia tu pale mateso, mnavalia pale magonjwa. Babu aliugua tezi dume, na wewe mtoto hilo. Bibi yako kizanani alikufa hana maisha, na wewe unafanikiwa kwa staili gani? Ardhi. Sio somo langu la ardhi, lakini naongelea kipande hiki cha angalizo. Mungu huku anaweka angalizo, anaweka taarifa ya zuio mbele yake, wanakengeuka lile zuio. Sasa hasira ya Mungu ndo analaani ardhi. Unajua nyoka mwenyewe alilaaniwa yeye kama yeye. Bwana asifiwe sana. Nyoka amelaaniwa yeye kama yeye. Hawa yeye hakulaaniwa, amewekewa uadui kati ya yeye na nyoka. Adamu hajalaaniwa yeye, imelaaniwa ardhi anayoishi. Popote akienda asiwe na maisha. Ndio unaonaga watu wanamaliza mtaa, umri unaenda hana maisha, ameenda huku ameenda kule, atazunguka mapoli yote, atayazunguka, atayamaliza, anaishi tu. Unapanga hapa, umehamia pale, umehamia pale, unapanga tu, unapanga tu, unapanga tu. Na sauti ikija kama hii ambayo inataka kukufungua eneo fulani, haingii kwa wepesi. Unaona, namchukua huyu hivi, huyu amepatwa mawazo haya, huyu amepatwa hiki, huyu amepatwa fikra hii, huyu amehamishwa eneo hili, huyu ataletewa na usingizi neno limpite, huyu ataenda hivi. Yaani hiyo yote wewe usije ukapata nini? Uelewa wa kukung'oa mahali. Bwana asifiwe sana. Anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni maombi yangu na dua, Mungu afanye kitu kwetu sisi, lakini usisikilize sauti. Umetafuta kamtaji kako, umewekeza, umefanya dua zako, umemsihi Mungu akupe wateja, wewe umekubaliana, umeanza kabiashara kako, wateja wameanza wawili watatu, atokee mtu akwambie biashara hiyo haifai, na unaona kabisa hapo ndo umeanza kupatia kitu. Isitokee. Ni mpaka Mungu akwambie biashara hiyo haifai. Lakini akisema mtu, ujue ni sauti ya uharibifu. Umeanza kusikia amani, kufanya jukumu fulani, atokee mtu akwambie huko hakunaga pesa. Usisikie hiyo sauti. Kinachotuondoa kwenye misheni za Mungu siku zote ni hizi sauti za ubabaishaji. Watu wanakuja wanasema sema, zinaingia masikioni mwako, unashangaa kiroho chako kinaanza kuyumba, unashangaa maisha yako yanaanza kuwa tofauti. Kuna wakati Mungu anaweza akampanda mtu eneo, akatia msukumo wa kuwa karibu na mtu fulani, akatia msukumo wa wewe kuwa karibu na madhabahu. Na mimi nimeona watu wengi ambao wanalindwa na Mungu na wanafanikiwa ni wale wote ambao wamekutanishwa, Mungu amewatoa alikowatoa, akawaunganisha na madhabahu. Unaona, kupitia ile ardhi iliyokuwa imelaaniwa, Mungu alimuondoa Ibrahimu kule. Kwa sababu gani? Si ardhi ile ililaaniwa. Akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu kazaliwa hapo hapo mita mia kadhaa kwa baba yake mzee Tera. Akamwambia, hapa sasa nishapalaani, wewe huwezi kufanyia biashara, huwezi kufuga, huwezi kulima. Ndio maana umefikisha miaka 75 huna maisha, kwa sababu ila ardhi nililaani kwa ajili ya Adamu. Sasa wewe Ibrahimu, ondoka hapo, nenda mpaka nchi nyingine ambayo mimi sijaituma laana kule.
Kule ndio nitakubariki mimi, na kokote watakao kubariki wengine pia na wao watabarikiwa. Kule sijapalaani. Ndio unaona anamhamisha Adamu kwenda eneo jingine. Leo wewe rudi kijijini kwenu ulikozaliwa, kaangalie maisha ya watu waliopo, jitazame na wewe mwenyewe. Wewe umekimbia kule huko mjini, lakini ukiangalia hata mtelezo wa kasura kako tofauti na wale wa umri wako uliowaacha kule. Kuna kitu kimekutunza baada ya kuvuka kutoka hapo. Nyinyi wote mlioko hapa, rudini kijijini mkawaangalie wenye umri wenu, ndio mtanikumbuka. Mtajua huyu anaongea mtume hapa. Kwa sababu mtawakuta wale wamezeeka, alafu hawana ufahamu mzuri kama mlionao wewe. Wewe sasa hivi hujapata tu milango ya fedha, lakini maisha na ufahamu ni mazuri. Kwa sababu wewe ukienda leo, Mungu anachoanzaga kabla hajampa mtu mali, anaanzaga kwanza kumshepu. Ndo kanuni ya Mungu, anashepu moyo, anashepu ufahamu, anashepu ngozi yake. Mimi nitembelea mkoa fulani juzi, nikakutana na mtu tuliyesoma naye darasa moja. Ni babu yangu wa kunizaa, kumzaa baba yangu, ukimuona sura. Watu wengine wakaangalia, naenda kwenye mtandao kule utakuta watu wana comment, mlikuwa darasa moja huyu, mbona yeye kazeeka, mbona yeye ka hivi na hivi. Wengine wamesema mambo mengi, lakini iko hivi, mfumo huu unatoka hapa kwenye somo letu la leo. Usiale imelaaniwa. Usiale imelaaniwa. Ukishika hii lazima ujue nani anasema usile. Akisema bibi yako we kula, akisema babu yako kula, akisema mjomba wako kula. Lakini kama ni Mungu amesema usifanye hiki, mtumishi wake amesema usifanye hiki, ukakifanya, yaliyoko mbele yako hayana mwendo mrefu. Ndio maana leo ni bora tukose sauti zote duniani, lakini tuipate sauti ya Mungu. Sijui kama mnanielewa. Ni bora tukose sauti zote. Kosa sauti ya kiongozi wako, kosa sauti ya watu mbalimbali, kosa sauti za marafiki, lakini usikose sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mnaona tukiwa kwenye maombi, tunataka kuanza maombi, watu tunakuja kugagaa hapa, kujitakasa na nini, tunaambiwa tujitakase. Pale huwa ni kujisafisha ili tuanze kupata sauti ya nani? Ya Mungu inayokuja bila chenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikuwa nataka niseme kwa watumishi ambao wanakuwepo. Shemasi Mamalize nafikiri hayupo, lakini msaidizi wake pia hayupo. Okay. Yeah. Sasa nafikiri kuna dharura. Lakini nilichokuwa nataka kusema, vitu vinavyokaa madhabahuni viheshimike, vithaminike. Amen. Na madhabahu, kwa mfano mnaokuwepo ambao tayari mmeshakuwa sehemu ya madhabahu, msivamie vamie tu. Mtu amekurupuka katoka huko, madhabahu iheshimike. Mungu alimwambia Musa, vua kwanza viatu vyako hapo, njoo, maana hapa ni mahali patakatifu. Ni sehemu kama hiyo. Na wewe usikubali madhabahu igusuguswe kila wakati. Iwe na muda wa sauti, jamani, njooni madhabahuni tuombe. Vamia, omba, jiachie mbele za Mungu. Hajasema bado una maombi yako binafsi, komea huko. Maombi yako binafsi haya yanakuhusu, maana hii yote ni madhabahu. Jengo lote hili ni madhabahu, sio mpaka uende huko. Sema amen. Pawe na discipline ili upate kuiona vizuri sauti ya Mungu. Sio kila wakati tu unaweza kutoka zako mjini, umefika madhabahuni umepanda. Heshimu, kwa sababu kuna eneo maalum. Hii ni madhabahu. Gaagaa hapa, lala hapa, fanya chochote hapa, kwenda hivyo. Hata pale ukijiatamia ni madhabahu. Amen. Lakini wakati wa jumuisho, sauti imewaita wote. Wakati wa sauti imewaita wote. Huu ni wakati wa kumwabudu, huu ni wakati wa kufanya hivi, huu ni wakati sijui wa kujitakasa. Umeitwa, panda, jitakase. Aliye hapa atakuwa sawa, aliye hapa atakuwa sawa.
na aliye kwingine, lakini angalau pawepo utisho na heshima, kwa sababu watu walipoipuuza sauti ndio maisha yao yameharibika. Iheshimu sauti ya madhabahu. Asitokee mtu kwenye hali yoyote ulionayo akakubadilisha kwenye sauti ya madhabahu, kwa sababu nataka nikwambie, kuna mtu yuko ndani anajua nikiisikia sauti, hata kama kesi yangu ni ya kunyongwa, ikija tu sauti sinyongwi tena, na anaisubiri sauti haioni. Si mnanielewa? Kuna mwingine yuko kwenye drip anasubiri tu sauti mtembelee hapo, kwamba ugonjwa huu sio wa mauti, utapona. Aisikie ile sauti, akisikia tu anapata nguvu, anatoa mashine, anaanza kuzungumza, anapumua vizuri, anasikia kupewa discharge kesho yake, kwa sababu kaisikia sauti. Kuna sauti. Achana hii sauti ya huyu anayesema kuanzia leo nisikuone hapa, kuanzia leo usiuze hapa, kuanzia leo si walikuwa wanamsumbua mama mmoja hapa, shemasi wangu, usiuzie hapa, wakati wengine wanauza, wanamsakama. Kuanzia leo nikamwambia hizo ni sauti za adui, rudi pale pale kauze. Nikampa mamlaka mimi. Ameonekana tu kamtaji kake kamepanuka pale barabarani, amekuza kamtaji kake, yuko pembeni kabisa mwa barabara. Lakini wengine wametoka kule mbali wamemfuata, wanamwambia usiuze hapa. Naye kaisikia ile sauti katoa, anakuja kulalamikia. Sasa nikampigia kiongozi eneo lile, akashika simu akasema ananifahamu. Nikamwambia kuna mama mnamsumbua, ni mama yangu pale, yuko kanisani, afu haonwi kwa namna fulani, mjane. Akasema basi tamsaidia aje tu anione. Alivyoenda akamsakizia kwa watu wengine, wale wengine wakamwambia bwana hapo usiuze. Akasema mbona wenzangu wapo? We usiuze. Alivyonirudia nikamwambia nenda kauze sasa, pale pale ulipokuwa nenda kauze. Naituma sauti ya mamlaka, na atakaye dili na wewe Mungu atadili naye. Atakaye kusumbua kwenye biashara, na mtuma Mungu akawajibike naye. Hiyo nafasi anayojivunia ataikosa. Mimi ni mtume, nina mamlaka ya kiungu kwenye tamko. Ninaamini Bwana atakusimamia na utafanikiwa. Tunatamkia magonjwa yanakimbia ije iwe mtu. Magonjwa hayaonekani, ni roho. Tunayaamuru yamwachie mtu kwenye maisha yake. Na magonjwa yanatii ile mamlaka ya ndani, yanaheshimu ile nguvu ya Mungu iliyoko hapo. Ugonjwa unakaa pembeni, ije iwe mtu. Uniambie katibu tarafa, sema amen. Uniambie sijui kiongozi gani. Bwana asifiwe sana. Tuheshimu sauti, sema amina. Tuheshimu sauti ya Mungu. Haleluya. Unaweza kuwa unapiga mark time kwa sababu una rejection spirit, mna roho ya kukataliwa, kwa sababu mazingira uliyotoka pia hayajawahi kuwa na ukombozi. Wewe hujaona mtu anasifiwa ardhi alionayo ni ya kitajiri, lakini yeye hana maisha. Hujawahi ona? Sisi tuliotoka vijijini tunaelewa. Kama kacha ya ardhi ya kwenu haikuwainua watu, alitokea mmoja tu, wengine mnasafa. Lazima uandae kuisikiliza sauti ya Mungu. Na ndio maana kwenye familia akifanikiwa mtu mmoja tu ukoo mzima au wawili, ukoo wa watu 40, 50, ni shida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alete sauti kwako ya mafanikio. Anasema Mwanzo 17, kwa kuwa Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 anasema kwa kuwa umeisikia sauti ukayala matunda ya ule mti ambao nilikuzuia usile, anasema ardhi yako imelaaniwa. Ni Saudi Arabia. Ni Saudi Arabia. Na theolojia wanajua. Lakini mita mia kadhaa amezaliwa Ibrahimu na Mungu ana mission naye. Kumbuka bustani ya Edeni ilipo ni Saudi Arabia. Ibrahimu naye amezaliwa mtaa wa pili. Mungu ana mission naye, anamwambia ondoka kwenye nyumba ya baba yako na jamaa zako, uende mpaka huko nitakakokuelekeza.
Alafu huko ndiko nitakubariki. Na watakao kubariki, watakao sema umebarikiwa, na wao nitawabariki. Sauti inatembea tu. Sauti iliyomwangamiza Adamu ndio sauti iliyomuondoa Ibrahimu kwenye shida. Hamwezi kunielewa. Mission ya Adamu ni kubwa ulimwengu mzima. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ndo anakuja Adamu. Nakupa msaidizi wa kufanana naye ni Hawa. Hiyo ni mission ya kuunda dunia. Alafu Adamu anatokea kama mtu. Alafu amedanganywa na sauti ya mkewe tu. Mungu anamwambia hana msamaha naye tena. Imelaaniwa ardhi. Kaini, laana ya baba yake imeendelea kwake. Anasemaje? Sauti ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Anamwambia yeye eti hakuwa mlinzi wa ndugu yake. Akamwambia sasa mashambulizi yatainuka duniani. Unapokengeuka sauti ya Mungu lazima ukutane na mapigo. Hiyo ni kanuni. Kwa sababu mimi nawaza kwa nini Mungu hakumsamehe Adamu, na Mungu ni Mungu wa rehema. Na Adamu ilikuwa ni mission kubwa sana. Angalia toka Adamu mpaka Kristo, makarne ya kutosha, bado Mungu hajaachilia msamaha. Anatuma manabii, mataifa mengine yanazidi kuangamia. Ibrahimu kaenda kufanikiwa taifa jingine kabisa, sio lile jangwa ambalo halioti mmea wowote kasoro tende tu, mtende tu na mzeituni pamoja na nini na zabibu. Miti mitatu tu peke yake. Baada ya laana ndio miti hiyo. Wakati Mungu anazungumza na Adamu, miti ilikuwa ni mingi, maana ni Eden. Ni Edeni. Kila aina ya mti unaotoa matunda na chakula ulikuwepo pale. Kwa nini ikabaki mitatu tu? Nenda Arabic countries leo, hawana chochote. Hawana chochote. Na hiyo tende wameachiwa kwa sababu yenyewe haihitaji mvua wala haihitaji unyevunyevu. Mzabibu the same, mzeituni the same. Hawana chochote kingine. Mafuta hayo ni joto la ardhi, hayo ndio yameachwa huko chini, sio mmea. Lakini mimea hawana. Mungu anamtoa Ibrahimu kule, anampeleka nchi ya Wakaldayo. Hiyo ni area nyingine kabisa ambayo haikukutana na msukosuko wa laana. Lakini watu wote wa dunia ya kwanza na ile nchi ya kwanza inayoitwa Mesopotamia hawakuwa na maisha, wakabaki na mabonde tu yanayotiririsha vitu gani na nini, na mabonde tu. Wao hata milima wanaita ni mabonde, tambalale wanaita ni mabonde. Yaani walikosa mpaka tafsiri. Miti ndio inakupa tafsiri kujua ule ni mlima. Sema amen. Sema tena amen. Ibrahimu anafanikiwa kwingine, lakini hapo pote wamekuja manabii wote wanaeleza vitu vingine, hawasemi kuhusu ugomvi wa Adam na Mungu, hawasemi. Anakuja Musa, yeye ameongelea sheria na kanuni. Jamani, tuogopeni sana, Mungu hataki hiki. Mungu akaongeza kukaza ile mission iliyovunjwa kwenye mwanzo. Musa anakuja na sheria zake, lakini haongelei toba. Amejaribu kukuta wamechonga ndama, naye anasema laana ile ile, naye kachukia. Mungu anamwambia sasa nawaua wote, ubaki wewe na mimi peke yako, alafu kwako mimi nitaanzisha familia nyingine. Musa anasema hapana, huyo adui yetu ataona kama tulitoka kwenye taifa lake ili tuje tufie hapa. Naomba uwasamee watu hao. Msamaha wa kwanza Mungu anautoa kwa ajili ya Musa. Yameendelea mambo, wamekuja manabii wengi, ni mashambulizi tu. Wakina Elia wa moto ni mashambulizi tu, wakina Elisha wa faraja ni mashambulizi tu, wakina nani, manabii wengi wanakuja, lakini hakuna mwenye solution. Mungu ndo anaikumbuka dunia, anaona kabisa shetani anaondoka na kijiji, nitakosa mtu pale. Akamuinua Isaya na alimwambia tembea uchi wa mnyama. Miaka 3.5 jamaa anaenda, kende ziko nje, mavuzi yako nje tu. Familia inachungulia, wanakimbia, wanatorokea chumba hiki, wana watoto wa kike wa kiume. Jamaa yuko vile alivyozaliwa. Anaingia mtaani Eleza jamani, dunia inataka kubadilika, msamaha unataka kurejea. Lakini anasema mimi nilikuwa na heshima zangu hapa, naheshimika nchi nzima hii Isaya. Leo wananiona hivyo, wananihukumu kama kichaa. Inakuwaje? Mungu anamwambia Isaya, nisikilize, wanavyokuona wewe ulivyo mtupu na wakakucheka, ndivyo ninavyomuona kila mwanadamu hata kama amevaa. Litimize kusudi miaka 3.5. Kila kukikucha anapita sitting room, watoto wanajificha, yeye huyo, hospitalini huyo, sokoni huyo, wapi huyo, wenye kusema kichaa, wenye kusema amemwasi Bwana, wenye kusema amechanganyikiwa, wenye kusema mwenda wazimu, huyo anazunguka tu, hasemi chochote Isaya. Kumbuka ndio jana alirudisha mvua, ndio juzi alifanya, ameheshimika kwa kufanya nchi ipate chakula, lakini leo yuko uchi mtaani. Leo yuko uchi mtaani. Wiki ya kwanza, ya pili, mwezi wa pili, miaka 3.5 anadhalilika baba watu. Siku Mungu anamwambia sasa, rudi ndani, uoge vizuri, uvae, alafu ninalo neno kwa dunia. Jamaa anapiga suti, anaisikia sauti inamwambia lipo chipukizi litazaliwa katika shina la Yese, na huyo hatakuwa wa kawaida kama Adamu. Huyo ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Mungu anawarejea wanadamu, rehema na toba vinarudi kwa wanadamu. Chipukizi atazaliwa. Aliyetembea uchi leo anatangaza neema. Aliyedhalilika mtaani leo ana habari mpya. Ni maombi yangu na dua, Mungu aliyeona aibu yako akainue jambo jipya, taifa lianze kuchanganyikiwa. Watu walioona uchi wako, nasema leo wakaone heshima yako. Sio umekosa tu pango la nyumba unaamua kwenda na yeyote. Sema amen. Sema tena amen. Sijasikia amina nzuri ya mtu anayetaka kufutiwa aibu. Mtu aliyeona umaskini wako, huyo anatunzwa akaone heshima yako. Akasema lipo chipukizi litazaliwa kwenye shina la Yese, huyo ataitwa Emmanuel, Mungu aliyepotea pamoja na sisi wanadamu, ataishi ndani yetu. Isaya hakuishia hapo, akasema tena bikira atachukua mimba, mtu ambaye hajawahi kuzaa atazaa mtoto wa kiume. Haleluya. Akasema huyo ataitwa Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Maana yake roho ya mashauri imezungumza mbinguni, sasa inarejea duniani, kwamba Adamu ameharibu, lakini kuna Adamu wa pili, yeye atatengeneza ulimwengu. Watu wanashangaa habari ya kuitwa Mungu, wanashangaa habari ya kuitwa Mwokozi, wanashangaa habari ya yeye kusamehe dhambi. Ndio maana inawasumbua watu wasio na theolojia. Wanashangaa karakta yake ni kusamehe dhambi. Adamu hakusamehewa karne na karne, lakini Yesu aliposhuka akasema, nimekuja kuyafuta makosa yote, nimekuja kuyafuta makosa. Anakutana na mama aliyebahatika mtoto mmoja amekata roho, anaenda kuzikwa, anasema shusheni jeneza. Anamwambia kijana, amka, mimi niliyehusika kwenye jambo kubwa ndio nimerudi kurejesha maisha yenu. Bwana akarejeshe uchumi wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akarejeshe afya yako, arejeshe kazi ya mikono yako, arejeshe ufahamu wako, akupe maarifa na hekima. Mahali popote utakapopita, baraka za Bwana ziambatane na wewe. Kila kona utakakoingia, watu wajue kuna mtu muhimu ameingia. Aibu haitasimama kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Aibu haitasimama. Roho za mauti zote hazitasimama, kwa sababu aliyekufa kifo cha aibu Amezishika mauti zote za magonjwa. Aliyekufa kifo cha aibu na msalaba, yeye amekomboa maisha yako, yatabadilika. Nasema Bwana akasimame na maisha yako, kwa kuwa Isaya anasema chipukizi limezaliwa, huyo ndiye Mungu. Anasema ya kwamba tena ataitwa jina lake Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni maombi yangu na dua, Mungu abadilishe mfumo wa maisha yako. Aibu yako ni heshima yako. Aibu ya leo ndio heshima ya kesho. Lakini uwe maarufu sana au makini kuisikia sauti. Uwe makini kuisikia sauti. Sio kila sauti ya mtu unapaswa kuifanyia kazi. Kuna sauti zinazokuja na vifo. Sauti inayokuambia twende ukafanye uzinzi ni sauti iliyo na kifo. Sauti inayokuambia nenda ukaue. Sauti inayosema ufukuze watu muhimu kwenye biashara yako, hiyo ni sauti ambayo itakuacha na mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu afanye jambo jipya na ukombolewe kwenye eneo fulani. Mungu akuponye magonjwa yako na akuepushe na roho za ajali. Alafu akupe ufahamu wa kuandaa mambo mapya, na kila utakachokifanya kilete matokeo. Roho ya hasara isikae kwako. Hata kama ardhi ya kijijini ililaaniwa, lakini wewe ukageuke kwa mkombozi. Maombi yako yakomboe familia yako. Nataka nikueleze jambo. Inawezekana wewe hujajielewa, upo kwa sababu ya mazingira fulani. Mahusiano ya mtu na Mungu ndiyo yanayobadilisha maisha, sio mahusiano ya mtu na watu. Mahusiano ya mtu na Mungu ndiyo yanayobadilisha maisha ya mtu. Lakini mahusiano ya mtu na watu yanaweza yasibadilishe maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na mahusiano na Mungu, kuna kitu Mungu atakifanya kwa ajili yako. Umecheleweshwa kwa sababu Mungu hajakuamini. Mungu bado anakuona 50-50. Haya aliyoyaruhusu kama sehemu ya majaribu, hebu tumia hiyo nafasi kutengeneza mahusiano na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vinachelewa, lakini vitakuja kwa wakati. Kuna vitu huvioni sasa hivi, ni Mungu anatengeneza stamina ili vikija umudu kuishi navyo. Amen. Amen. Ninachotaka kusema ni hiki. Wakati napitia maandiko nikawa najaribu kuona kwenye kitabu hiki cha Methali. Nasema amen. Na nikawa nabarikiwa na vitabu hivi. Anasema Methali 16:7, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake humpatanisha naye. Wewe umekusanya maadui, kila mmoja amekuwa ni adui, kila mmoja kwako si salama, kila mmoja umemfanya kuwa adui. Ni kwa sababu hujajitambua, unachelewesha baraka zako. Narudia Methali 16:7, anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, yani Mungu, tena Bwana wa herufi kubwa, anasema hata adui zake humpatanisha naye. Wewe unakomaa upatane na watu, unakomaa utafute usuluhishi kwa ndugu na jamaa, msafirishwe mpaka mkachinje vitu. Nataka nikwambie, we dili na Mungu, atalainisha mioyo yao. Alafu Mungu akikufanikisha kwa kiwango fulani, waliokuwa adui zako hawatakuwa adui zako tena, watakuja wakitaka msaada. Uadui utayeyuka wenyewe. Ninayekueleza ni mtu ambaye nimepambana na ujua umaskini to the maximum, na kwa sehemu naanza kuyaona maisha. Kwa hiyo nakwambia ni hali gani ilikuwepo, hali gani ipo na hali gani inakuja. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Njia za mtu zikimpendeza Mungu, hata adui zake humpatanisha nao. 27 anasema mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara.
Methali 16:27. Mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara. Kumbuke kule kwenye habari ya kwamba usiale. Katika midomo yake mna moto uteketezao. Kwenye midomo ya mtu huyu kuna moto inayoteketeza. Mimi ninapokuwa nimeenda labda kwenye matukio ya kiroho, huwa nikiona hata watoto wangu wa kiroho wamekuja, huwa nasikia amani. Nimewafundisha watu kuwa na mahusiano na Mungu. Sijabahatika kupata magari ya kubeba watu wengi. Huwa natamani kila ninakoenda niende na basi nibebe waumini wote tukashiriki. Sijabahatika. Kiona watoto wangu wa kiroho wanakuja kwenye tukio wanarudi na usafiri mwingine mwingine. Nikirudi nyumbani huwa naomba sana. Lakini kuna mtu anaweza akaona mpendwa mwenzie kaja kwenye tukio akavimba, huyu naye kafata nini huku? Huwezi kufanikiwa. Nyinyi wachungaji muwe makini sana. Upendo ndio unamfanya Mungu atuamini sisi. Upendo tunaoonyesha kwa watu wetu, haijalishi wana udhaifu kiasi gani, haijalishi wamekosea kiasi gani, lakini tunapowapa upendo, Biblia inasema upendo hustiri wingi wa dhambi. Sasa we kila siku unamsoma mtu kwenye dhambi tu, unamsoma mtu kwenye dhambi tu, unakaa na uchungu, unamsoma mtu kwenye dhambi kila siku, hautakaa umuone Mungu. Nakueleza kabisa, namkumbuka Mungu niliyekuwa namwabudu na ndio naendelea kumwabudu. Nilikuwa nikikanyaga tu madhabahuni, si utafuti uwepo wa Mungu. Uwepo unashuka wenyewe kwa sababu mimi nimetengeneza moyo wangu na Mungu na watu. Uwepo unashuka wenyewe kwa sababu ya maisha niliyoyatengeneza na Mungu na watu. Mimi niliwaambia hata juzi, sina adui wa kudumu. Mimi usiniweke kwa adui wa kudumu. Mimi sina adui na simjui adui yangu wa kudumu. Mimi najua adui ni shetani na yeye anakabiliana na Mungu. Niliwaambia kanisa ni upendo, na nitafundisha somo la upendo. Nalijua kuliko mtu yeyote kwa sababu ni maisha yangu mimi. Mimi naweza kuacha shughuli zangu. Anaweza kuja mtu asiyefaa hata kichaa kichaa akanipotezea muda. Nimekwenda vijijini, hata tulienda Rombo kumzika baba mkwe. Nikiwa kule Uchangani, alikuja jamaa mmoja kama kichaa, mwendo wazimu na madenda na nini, akanisimamisha, nikadili naye. Anasema mimi wote hawa kila ninayemfuata ananikimbia, kumbe ana akili timamu. Nilichomoa pesa mfukoni, nikamwambia nakupa hii fedha, ununue sabuni, ufanye na hiki, ukale chakula kizuri, usilewe wala usifanye chochote, na ninajua kuna hali, ununue na nguo. Nikampa tu kwenye msiba, wakati watu wengine wanaona hadhi yangu mimi sio ya kusogeleana na mtu kama yule. Na wakati mwingine nilikuwa naitwa, njoo haraka sana kwenye vikao tuongee, unaitwa na nani? Unaitwa na mama mkwe, unaitwa na nani? Mimi nadili na yule, sababu huwezi kujua kuingia kwenye hiyo situation ameingia kwa ajili ya nini, na huwezi kujua pengine wakati gani Mungu amemkumbuka aanze kubadilisha mfumo wa maisha yake, lakini nyinyi mlishamweka mbali. Kuna watu mmewafukuza kanisani kwa interest zenu na hakuna anayeamini yeye ni mtakatifu. Kuna watu mmewasukuma madhabahuni. Muwe makini sana na hizi situation zinamuondoaga Mungu eneo. Haujasoma Biblia inasema Mungu yeye ni Mungu wa wote wenye nini? Unajua kinachotushindia hata kwenye familia ni upendo. Jenga familia yako na upendo. Usinyanyashe huyo house girl, huyo house boy usimnyanyase. Mimi na kijana wangu anafanya shughuli zangu za garden, yuko hapa. Huwa halalamiki mara mbili anahitaji kitu. Princess anajua, Moses anajua. Akisema nataka simu kubwa, hachelewi kupata. Nataka sijui nini. Anaumwa, anasikia homa, hachelewi kuambiwa Princess, peleke huyu akafanye vipimo atibiwe. Kama mtoto anapendwa kama mtoto. Nilikaa na John Nduta. Yuko wapi? Nilikaa na John Nduta. Kuna wakati kwenye familia alikuwa haeleweki kwa sababu ya mazingira niliyompata. Nikiwa Mwanza mwaka 2008. Nikakaa naye. Walichokuwa anakula watoto wangu kizuri kabisa ndio hicho anakula. Sikukuu nilikuwa nikienda kununua nguo, nanunulia watoto wangu wote grade moja, mpaka na wakaaji mpaka na wafanyakazi. Mimi hunifundishi upendo.
Na leo naweza nikawa nawapenda watu Mzee Raymond mpaka nyie mkaniona hata pengine na upendo wa uharibifu au nawapenda watu. Hapana, ni gharama, ni karama na mimi Mungu aliweka ndani yangu. Mafanikio ninayoyaona leo ninajua ni kwa sababu ya ule upendo niliowekeza. Huwezi kumpokea Jonathan akaja akakaa tu kwenye maisha yako, kwenye mji wako akakaa tu. Huwezi ukampokea wewe nani Somoe ukampokea tu nani akaja akakaa tu. Leo na watu wametoka Bukoba, mtu na familia yake. Niwaambia kaeni kanisani mpaka Mungu ajue anafanya nini na watoto wao. Sasa mimi ni coordinator, si kwamba nina uwezo mkubwa kiuchumi kulinda watu wote hawa, lakini najaribu kuupeleka ule moyo wa Mungu kwenye maisha yao, kwamba jinsi ninavyowapenda na wao wawapende wengine. Sasa leo niambie mimi niwe sina mke huyu, alafu kesho nioe mke, alafu mke aanze kuwa hapendi watu, mimi tutaishi naye? Mimi nioe mke ambaye hapendi watu, kila akija huyu kamchambua huyu hafai, akija huyu kamchambua huyu hafai, huyo hata nifaa. Nini maana ya kuwa mke? Si nitaishi kama Mtume Paulo tu, nitalazimika kuzoea kuwa mwenyewe tu. Sema amina. Mimi mke hawezi kuniwekea partition kwenye upendo na watu. Yeye alitoka wapi na alipokuja alimkuta nani? Sasa nyinyi ambao mtakuja kuona familia zenu ni bora kuliko watu wengine wa nje, mtachelewa sana kumpata Mungu. Yesu hakuwa mjinga, anasema iache kesho ijisumbukie yenyewe. Manake hii leo ndo alitaka adili nayo. Alisema kesho ijisumbukie nini? Yenyewe. Watu wanaficha vyakula, wageni wakipiga hodi ameshatupia uvunguni, kinakutana na panya na nini, alafu na yeye anakikosa na mgeni amekosa. Na wageni wengine akishaona pana dalili fulani, hata harufu ataisikia, na hiyo harufu ndio inamchelewesha kuondoka. Mtashangaa mnakaa naye mpaka dina inafika. Kwa hiyo mtaudhika vya kutosha. Sema amen. Ifike wakati tuutafute moyo wa Mungu. Anawapenda walevi, wanagaagaa pale. Nyinyi walokole wa shamba wa shamba mnakaaga kuhukumu watu. Utafikiri mmeandaliwa kambingu kenu. Hakuna mlokole wala mtakatifu mwenye mbingu yake. Tunaishi nao hawa hawa majambazi wa kuua, tunaishi nao vibaka, tunaishi nao ili sisi tuwe barua njema. Kinachoweza kuubadilisha ulimwengu ni aina ya tabia zetu, sio matukio na maneno yetu. Kuna wakati maneno yetu yanawaudhi watu. Kuna wakati maneno yetu yanawaudhi watu. Ndio maana wakati mwingine serikali inawaambia mnapiga kelele, ujue mmewaudhi. Mnajaribu kutafutiwa mifumo ya NEMC na nini, viwango vya sauti na kadhalika na nini. Si kwamba kuna kelele, hizi ni dua. Labda tuambiwe tunapaza sauti. Hizi ni dua tu. Lakini kero zetu ni aina ya matamko, hayana upendo, hayana ushawishi. We kila siku Yesu amesamehe dhambi, alafu we mhubiri unawaambia watu mtachomwa moto, kila siku unawatisha. Unatengeneza amani nao, unatengeneza fitna. Mtoto mdogo anasikia kabisa, yuko na baba yake amemshika mkono, wanapita, kuna mkutano wa injili hapo. Anasikia unasema nyinyi walevi, wazinzi, mtachomwa moto. Na anagundua kwamba baba yake jana alikuwa na kilevi mule ndani. Anaanza kuona kwamba dadi huyu anataka kuchoma moto na hawa. Huyo mtoto siku akiona mkutano wa injili hawezi kusogea. Anajua hawa huwa wanamtishia mzazi wangu maisha. Injili sio vita. Yesu hakufanya vita na mtu. Hamkuona wakati yule dada kahaba ameingia kwenye familia ya yule bishop nani? Simeoni. Yule dada aliyechoka roho ya ukahaba aliingia mule na marhamu mafuta yake mpaka familia ile ya ndani ikanungunika. Na yule bwana askofu mwenyewe akasema, huyu bwana angekuwa nabii wa kweli, huyu Yesu angejua huyu mama shida yake, kwamba anajiuza mtaani kutwa nzima. Lakini Yesu akasikia ndani yake, katika nafsi anachokishindani yule, akasema yeye hakuja kwa ajili ya wenye dhambi, hakuja kwa ajili ya watakatifu, pamoja na wenye dhambi ndio wamemweka mtaani. Na pengine akarahisisha lugha akasema, acheni magugu na ngano vichangamane, ili Mungu mwenyewe atachuja. Sasa sisi tunawahubiri, yani wanataka wafanye zaidi ya Mungu. Yani mhubiri mmoja tu na dini yake imeanzia kwake yeye na mke wake wawili tu, haijajulikana.
Haipo duniani hiyo dini. Inafahamika tu kanda ya ziwa, inafahamika tu kusini, inafahamika tu wapi, lakini ameishachachafya watu. Anawaeleza, utafikiri yeye anaishi mbinguni, afa anakuja, anatumwa, anarudi tena, yani tumewaweka watu mbali. Angalieni madhehebu makubwa yamekuja kwa mifumo. Cha kwanza yalitengeneza mahusiano na watu, yamewaletea shule, yamewaletea matibabu, yamewaletea vitu fulani. Ndio kanisa linavyopashwa litembee, kwa sababu ni upendo. Leo huwezi kuja kuniambia fulani atachoma moto. Sema amen. Na huo moto atakaochomwa kiberiti unakipeleka wewe? Sema amen. Lazima tuilinde imani. Sema amina. Tusifanye watu kuwa maadui wa imani hii. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ukielewa gharama Mungu alizoingia kwa ajili ya kumleta Kristo ni gharama kubwa sana. Unaweza ukaona kama Isaya alikuwa mtu wa kawaida, lakini alikuwa ni giant. Alikuwa ni mmoja wa manabii wakubwa sana. Sasa sauti Isaya alisikia, akaiishi ile sauti, na hiyo sauti imemleta Kristo. Sisi umebeba sauti za matuhumu tu, hawa hawafai, hawa wana dhambi, hawa waache, hawa hivi na hivi, hawa hapana. Kwanza wewe una wito gani na nani alituthibitishia kwamba wewe umeitwa? Maana wewe kila siku unachambua wengine, kila siku unaona watu hawafai. Wewe tumethibitishiwa na nani kwamba na wewe ni mmoja wa watumishi tulioletewa? Sio umekurupuka kwenye mji wako tu na ukasema nimeitwa. Tumeletewa na nani kwamba wewe umeitwa? Uanze kutuonyesha watu kwamba huyo hafai, huyo Freemason, huyo. Na jana nikaona mtu mmoja akauliza swali akasema kuna manabii wa uongo na wanaishi maisha mazuri. Nilikuwa na jibu lake zuri sana. Alafu akasema kuna wa ukweli wanaishi maisha magumu. Mimi swali langu kwake ilikuwa yeye amefunuliwa na nani kwamba hawa ni wa ukweli na hawa ni waongo? Kwa sababu ameuliza swali kwenye kongamano akasema wale wanaishi maisha mazuri alafu wale wa ukweli wanaishi maisha ya shida. Swala la maisha gani unaishi halihusiani na wito. Lazima hii muiangalie kwenye viwango vya ufahamu wa hali ya juu, Margaret. Habari ya wito wa mtu hauhusiani na aina ya maisha. Wewe hujaona standard 7 ni trillionaire? Mtu standard 7 ni trillionaire? Hujaona mtu mwenye ma PhD anazunguka na bahasha za A4 mpaka zimeisha? Tuna matajiri wenye rekodi. Umeona wamesoma darasa gani? Sikuna watu wanapishana kwenye magorofa au wamevaa A4 zile, wengine wanaingia kwenye maofisi ya mabosi, wanabaniwa na masekretari wao, kumbe pengine amempelekea bosi wake mkongo. Kwenye ile A4 kabeba mkongo, huyu anafikiri kwamba amempelekea nini? Ameenda kuomba kazi, kumbe amehifadhi mkongo kwa bosi, maana bosi ana mawazo mengi ya TRA na kila kitu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hasa we bahasha ya A4 imekuchanganya mpaka unambania asikutane na bosi, kumbe ana tiba ya bosi ili huduma ziendelee. Sema haleluya. Punga mkono kama unanielewa. Mwambie jirani yako, tengeneza upendo na watu, hasa waliokuja kanisani, wapende na madhaifu yao, maana Yesu ndio anayeondoa udhaifu. Usikomae na mtu tu siku zote kanisani eti mnakalia viti alafu hamsalimiani, na mkikutana hata kwenye huduma zingine ni kama upendi watu wafike. Hii kitu mbaya sana. Jaribuni kuchange pastors, jaribuni kuchange. Na kanisa kwa ujumla la Kipentekoste inatakiwa libadilike, kwa sababu tumewatenga watu, tumewaweka mbali na sisi. Na sio kila mtu anayekuja umwambie wewe aokoke, maana anaweza akaokokea kwako lakini asiabudu kwako. Waambie tu watu watengeneze mahusiano mazuri na Mungu. Alafu Mungu akishaona mtu ana mahusiano naye mazuri, Mungu anaingia, anampelekea sauti, anamwambia sasa hutakiwi kukaa kwenye mfumo wa dini hii. Sogea hivi ili tuwe karibu na wewe zaidi. Unafikiri ni mtu ndo anamuokolesha mtu mwingine?
Mimi niliokoleshwa na nani? Mimi nilisikia sauti. Nilisikia sauti. Nikamfuata mtumishi. Nikamwambia nasikia kukosa amani. Nasikia kabisa sina amani. Sasa hii ni muda wa kuwa na mahusiano na Mungu. Nimefanya mahusiano na watu, nimefanya mahusiano dunia na watu mbalimbali, lakini naona bado moyo wangu umekosa amani. Labda nijaribu mahusiano na huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kusema haya, Mungu awabariki sana. Kama mna uwezo wa kuelewa hili, mimi najenga upendo. Sijui nakaribia kufa, sielewi, lakini nataka kanisa liwe na upendo. Msibaki kwenye hali hii ya shida, kwa sababu mimi najua hakuna mtu atamuona Mungu kama hana upendo. Tengenezeni upendo mtu na mtu, kanisa kwa kanisa. Mnakumbuka ile taarifa yetu ya Januari tarehe 1 mwezi wa kwanza, niliwaambia Mungu ameniambia tuwe na upendo, si ndio? Na mengine yote hayataleta. Kwa sababu mtu kama humpendi, wacha nikwambie, hata wewe hapo ukikorofishana na mkeo, hufanyi kitu kizuri kwake. Yaani upendo ni umelimiti vitu vingi. Ukiruhusu upendo baina ya wewe na mtu, wewe na watu, nakwambia maisha yako lazima yabadilike. Mpende Mungu, Mungu atakuletea watu wenye kukufanana. Haleluya. Naomba usimame kwa miguu yako.